Hatuwezi kuwa wale wajumbe tunalipwa mshahara mdogo, hata night out wanaweka tax ya 30%. Nataka kuomba gavana, tafadhali, magavana wasaidie waheshimiwa wa wote, wasaidie ili wakuwe na Ward Development Fund, na hiyo Ward Development Fund itasaidia kazi kule mashinani. Ya mwisho namalizia nikisema, waheshimiwa MCAs, sisi zote wa Western Region tupendane, tutembeleane, tuungane na tukutie kama pamoja. Asanteni, Mungu awabariki.
Maloba hata ile kazi nyingine usiku ashindwe kufanya. Naurera bari Maloba eshintu eshokusingira bora kulishina. Mimi nasema kama mheshimiwa, sisi MCA tumedharauliwa sana, na ni wakati kuanzia leo MCA tuamke na tuseme pia sisi ni waheshimiwa. Sisi tumepigiwa kura kama wale wengine.
Na hii madharau ndogo ndogo
ya watu wengine ambao tutataja,
tunasema nini? Tunasema nini?
Anaambia mjane,
Hii inaenda kwa
mjane.
Ndogo
Uranga mjane, simama kama mama wa nyumba, hiki kiti ni chako. Hiki kiti hakuna mahali tunaenda, tunarudisha nani?
Kwa nyumba.
Tunarudisha wapi?
Kwa nyumba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Asante sana sababu mimi ndio MCA alikuwa na Mheshimiwa Maloba mara ya mwisho kutoka mkutano Kisumu, nikakuja nikamdrop pale Stephen Kisa, akaja nyumbani. Kwa hivyo Mheshimiwa Maloba alikuwa rafiki. Mheshimiwa Maloba aliwahi kuita hapa timu ya County Assembly ya Kakamega, tukacheza na vijana wake, na sisi kama timu tutarudi tupee mjane pole yetu kama County Assembly football team. Asanteni, Mungu awabariki.
Tangaza kabisa MPs wetu hawakulaani hiki kitendo. Tunataka tutembee pamoja. Na kutembea pamoja ni kusaidia wananchi na kuwa na urafiki MCAs na MPs. Tafadhali MPs tuwe watu pamoja.
Asante.
Leader wetu Mheshimiwa Oparanya. Mimi ninaitwa Mama Gladys Mkongolo, MCA Double North Ward kutoka huko Ikolomani. Mimi ndio chief whip walio wengi katika bunge la Kakamega. Mimi niko na ujumbe mmoja na ninataka watu wa media muangalie na mkapte hii.
Yes.
Sisi kama viongozi MCAs tumekuwa marginalized, tunatendwa, tunafanywa ni kama hatukuchaguliwa kama viongozi wengine. Mkiangalia hapo security iko hii side nyingine, hapa kwa MCAs
hatuna.
Ningependa kuambia gavana wetu mpendwa Barasa, kwa udogo wetu kama county tuko pia na security. Tafadhali hiyo security ya county tafadhali tupatie kama MCAs.
Yes.
Jambo la pili, watu wa Kisa East mlikuwa mmechagua kiongozi mzuri sana. Mmesikia hatuna board. CDF kama MP hayuko, manager anachukua jukumu la kufanya na kuendeleza maendeleo. Kwa hivyo kwa hii ward tulikuwa na manager pia, yeye achukue usukani wa kuendeza hii ward. Mimi sina mengi, poleni sana.
Kusema kwamba kesi ambayo iko kotini, mimi ndio nawakilisha familia ya marehemu Maloba. Nataka niwahakikishie kwamba sisi tutapigana ili tuweze kupata haki ya ndugu yetu marehemu Maloba. La mwisho, Deputy Party Leader wa ODM ako hapa, Chairperson wa ODM ako hapa, Gavana James Orengo ako hapa. Nataka niwarai kwamba muende mkae na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mwambie.
Sisi hatutaki msimamishe mtu wa ODM hapa. Sisi watu wa Kenya Kwanza tutaenda tuambie rais, hatutaki tusimamishe mtu wa Kenya Kwanza hapa. Tunataka mama asimame kama independent, jinsi Mheshimiwa Maloba alikuwa, tuweze kupea nafasi awakilishe watu wa Kisa East. Asanteni sana, Mungu akaweze kuwabariki.
Republic of Kenya hawapendi mtu anaitwa MCA. Tumebeba bills, tumebeba majadiliano, there is no a single day mapendekezo yetu kama MCA imeona mwangaza ndani ya bunge ya Kenya. Mbele ya hayo tumeuawa na MP. Tunasema leo tukisema tuko na serikali ambayo inaongozwa na William Ruto, ambaye sisi hatupingi kama MCAs, lakini tunauliza, alisema hustler. Hustler wa kwanza kwa ukatuzi ya Kenya hii ni nani?
MCA.
Anangoja nini? Juzi muone MCA kwa TV. Kama chama inaitwa County Assembly Forum Kenya mzima, tumesema wapende wasipende, wakubali wasikubali, nafasi ya MCA tunapigania.
Yes.
We shall never go back to negotiate our space in political space ya Kenya. Sisi kama MCA tutakufa na hatupembelezi tukiongea hii maneno kwa sababu enough is enough. Enough is
enough.
Tumealika president kwa kongamano letu on 17 in Nakuru County. Tumeambia deputy njoo tuongee. We are going all of us Kenya mzima, all MCAs Kenya mzima on 17 in Nakuru on legislative summit yenye tumealika president aje tuzungumze na yeye. Asanteni sana.
Ningeomba wenzangu tuende tukae tujue usalama wetu utakuwa namna gani. Tuende tukae tujue mwenye ana sifa hapa, mwenye mmesikia ataendelea kuwa namna gani. Asanteni.
Good.
Huzuni ya kwamba siku ya leo ndugu yetu amekufa premature death, na hiyo inatuambia kwamba sisi kama wabunge wa kaunti we are not safe. Na mimi nasema kwamba wabunge wa mama, if a man honorable member is killed, wabunge wa mama wako katika hali ya hatari, na wabunge wa mama walemavu tunasema kwamba we are more vulnerable, kwa sababu unapoangalia masuala ya siasa sasa inamaanisha you cannot trust anybody, na tunahitaji mambo ya usalama iangaziwe. Na tunapolaani kitendo ambacho kimefanyika, tunataka kuomba sisi kama wabunge, huo umechaguliwa kwa nafasi gani, uwe mbunge uwe gavana, we are all equal to the task. Tusionane kama maadui. Let's protect one another. Na kama mtu ako na damu, ako na tabia kumwaga damu, tunasema it should not be capitalized to all honorable members. Tunalaani hicho kitendo na tunasema sisi kama wabunge wa Kakamega County ya kwamba we are counting a loss, na tunasimama na watu wa eneo bunge ama ward ya Mheshimiwa Maloba kusema pole sana kwa jamii yake. Asanteni na mbarikiwe.
Alihusika na kitendo cha unyama kwa mheshimiwa, wacha Mwenyezi Mungu akamwangazie. Yeye ndiye ako na malipo ile ambaye anaweza lipa na kila mtu ashuhudie. Asanteni.
Na watu wa Munjiti na Kisa East. Kwa majina naitwa David Ndakwa, MCA West Kabras, kiongozi wa wachache katika bunge ya Kakamega. Mimi nitasema kwa uchache. Kifo ni kawaida, lakini kifo sio lazima. Kifo ya mheshimiwa imekuwa kifo ya kisu, ya ugaidi, ya kusema ya kwamba hii kifo ilikuwa ya lazima.
Na wanasema kosa ni kosa. Mwenye amefanya kosa ni makosa, lakini mwenye ametuma wa kufanya makosa na mwenye amesaidia huyu kufanya makosa, yeye ndiye amefanya kosa kubwa sana. Na ukitembea na mwizi, wewe ni mwizi. Kwa hivyo ukitembea na muuaji, wewe ni muuaji. Nataka kusema hivi, sisi tunasema ni wanasiasa kama viongozi. Hii nafasi tunapewa ni privilege. Kwa hivyo mimi nasema siasa lazima tupike siasa ya kiakili, tusipike siasa ya kimwili. Siasa ni mchezo, na nyinyi wote mkiwa kwa uongozi, nafasi yenye uko nayo ni power kama ya ule mwingine. Gavana alielektiwa na watu, president alielektiwa na watu, MCA alielektiwa na watu. Lazima tu create synergy, tukae pamoja, priority ya wananchi ile ilifanya tulikuwa elected, tuserve mpaka mwisho, watu wafaidike. Mwisho, watu wa Munjiti na Kisa East, mnasema kwamba mnalia, na kama kulia kwenu sio machozi tu, ni kilio ya haki. Mheshimiwa Maloba alikuwa na loan, haijaisha. Mheshimiwa Maloba ako na watoto, hawa watoto wale wako pato shule mmoja. Mheshimiwa Maloba hajajijenga kwa nyumba. Mimi ninaomba hivi, kama kilio chenu ni cha haki, watu wa East, rudisheni uongozi kwa nyumba ili huyu apate kulipisha hiyo madeni ya mama anasema. Huo ndio mwisho wangu, Your Excellency Governor. It is beyond call of duty kusaidia familia kuwapea kazi. Hiyo ni kuonyesha kwamba umesimama na MCAs. If you want to survive in politics, survive na MCAs. Hawa watu wengine wanakuja wa chama, hawa watu wengine wanakuja, they are beast bodies, create a synergy with MCAs and you will succeed in your legacy of development of Kakamega County. Thank you very much.
Deputy Speaker.
Na kuambia kwamba hapa ndio tutapata ufanisi na maendeleo. Ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha spika wa County Assembly ya Kakamega,
CPA Fernandes Barasa, Emeritus Bwana FCPA Wycliffe Oparanya, learned friends, Governor ambaye ni jirani wetu hapa James Orengo, Eugene Stephen Alfred Maloba. Mimi sina mengi, ni kusema tu kwamba tumepoteza kama Kakamega County Assembly, tumepoteza kama Kakamega County kwa ujumla, na tumepoteza kama nchi hii kwa ujumla. Maloba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ana contribute sana katika assembly. Huko kwa assembly alikuwa kwa House Business Committee ambayo ilikuwa inapanga mpango yote ya assembly. Pia alikuwa member wa Public Administration, na watu wote ambao wako kwa hiyo committee wana miss kabisa. Alikuwa pia member wa Lands, Ministry for Lands, ile committee yetu ya Lands ambaye iko inadili na mambo ya mashamba, na hapo pia tunaendelea tumemiss na tutaendelea kumiss sana. Maloba was assassinated. Maloba was what? He was not murdered, he was assassinated. His death is political. Ako kwa group moja, ligi moja na kina Tom Mboya, kina Robert Ouko, na huko nje ya Kenya ako na kina Kwame Nkrumah, Patrick Lumumba wa Zaire. Huko nje ako na JF Kennedy, wote ambao walikuwa assassinated.
Na najua mahali alipo sasa ameketi na hao mashujaa ambayo walitangulia, ako nao wakiangalia sisi hapa. Sisi kama assembly tunasema kwamba here lies a man who was assassinated and here lies a hero who is being missed by his family. Kwa niaba ya assembly sisi tunasema enda salama ndugu yetu, tutakutana huko wakati umetutangulia. So vile mmesikia, kama assembly tulitoa 1 million na pia tumechanga, na vile mmesikia mmoja wetu hapa, tuko na mchango wa MCAs ambao umeongeza kwa hiyo 1 million ambayo ni 500,000, na ningependa kama speaker kuongeza.